Kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 mstari ule wa 19 inasema hivi: maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, alitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mlioamriwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri ni kwa nini ukisoma habari za Musa, Biblia inasema alichukua ile damu ya agano ya mafahari akanyunyiza juu ya kitabu chenyewe na juu ya watu? Kasoma Biblia yako kwenye ile Waebrania 9. Ndio maana nakwambia soma ilivyoandikwa, wengine hawaoni hiyo kitu hapo. Anasema hivi, alinyunyiza kitabu chenyewe na watu wote. Kitabu gani? Cha Torati alichokuwa ameandika. Kwa nini alikinyunyiza damu na watu wote? Ili kuweza kuunganisha kilichoko ndani ya kitabu na maisha yao ya kila siku Mungu aliyokuwa anataka. Na ndio maana unakuta si watu wengi sana wanaelewa kwa nini shetani anapofusha fikra zao. Na njia mojawapo ya kuondoa fikra, upofu kwenye fikra, ni kunyunyiza damu ya Yesu juu ya akili zako ili upate kuelewa na maandiko. Kwa sababu akikuzuia kuona kilichoko ndani ya maandiko, amekuzuia imani ambayo ndio itakupa ushindi katika vita vilivyoko, ndio itakupa kuona na kuchukua ule ushindi ulioko ndani ya damu ya Yesu. Kwa hiyo yeye hahitaji kupambana na damu ya Yesu, alijaribu akashindwa. Kwa hiyo hapambani na damu ya Yesu, anapambana na wewe usije ukaona ushindi wako ulioko ndani ya damu ya Yesu, kwa sababu ukishaupata utautumia kumshinda. Kwa hiyo lazima akate ili usione. Unasema anafanyaje? Anafanya uone vitabu vingine vitamu kuliko Biblia. Unaweza ukasoma vitabu vinne vitano, sura moja ya Biblia inakutoa jasho. Unafikiri ni kitu cha kawaida. Unayo Biblia kwenye simu yako, lakini unasoma WhatsApp zaidi kuliko Biblia. Hata mstari umeweka notification, unachomoza hapo kila asubuhi saa 12 ili ujue mstari wa siku. Unausukuma pembeni, unasoma kwamba message zilizoingia usiku. By the time unamaliza, huna muda wa kusoma Biblia. Wewe unafikiri ni kitu cha kawaida. Unanyang'anywa ushindi wako. Unanyang'anywa ushindi wako. Ndio maana unaona vitabu vingine vitamu kuliko kitabu cha Biblia. Huu ndio uzima wako, maarifa yako, ushindi wako. Lakini unanyang'anywa na unaona ni kitu cha kawaida. Hivi ni vita vya kiroho. Kati ya vita kimojawapo cha mifumo, mifumo inapigana kwa kuficha kilichoandikwa, kilivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kati ya kitu kimojawapo ambacho Ibilisi anapigana nacho na hujajua, anakufanya usome Biblia lakini usielewe unachosoma. Saa nyingine ninafundisha vitu watu wananiuliza, una uhakika Biblia unaosoma ndio hiyo hiyo tunaosoma wote au ya kwako iko tofauti? No, ni Biblia ile ile. Ila Mungu alinifundisha hii kitu mapema. Nabandika mikono juu ya Biblia na kunyunyiza damu ya Yesu juu ya Biblia na juu ya akili na moyo wangu, ili ninaposoma kisiwepo cha kuzuia kuona Mungu anachotaka nione kwenye huo mstari. Unasema umeipata wapi? Kwenye Biblia. Wengine wanaona kusoma Biblia na kutokuelewa ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida kusoma Biblia. Sema mtu aliyepandwa kando ya njia ni sawasawa na mtu yule ambaye neno limerushwa kwenye moyo wake, lakini lisipate nafasi ya kuota ndani. Huja yule mwovu adui akalinyakua lile neno ili mtu asije akaamini na kuokoka. Okay, uko hapa hujaokoka, unampenda Yesu, unampenda Mungu sana, lakini kitu gani kinakuzuia? Inawezekana Moja wapo ni hiyo vita, umepigwa hiyo vita na hujajua. Unasikia neno vizuri kabisa, alipata mizizi ndani yako, shetani analinyakua ili lisije likafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa ni kwa nini saa nyingine mapokeo ya dini yanakuwa na nguvu kuliko neno la Mungu? Umewahi kufikiri? Kasome Biblia yako. Si kila mapokeo ni mabaya, lakini ukiona mapokeo yanatangua nguvu za neno la Bwana, kuna shida. Ngoja tufanye zoezi. Nataka tuombe akili za watu. Nitaachilia damu ya Yesu juu yako ili Mungu aweze kusaidia.